Bunge power. Mimi nataka kusema hivi, mimi ndio Kiberenge na nataka kusema kwamba hii serikali ambayo tuko nayo, serikali ya Dr. William Samoei Ruto, serikali ya Dr. William Samoei Ruto inaendelea kutesa Wakenya zaidi. Haijatosheka kwamba imetesa Wakenya ya kutosha. Ruto ni kama ule mtu ambaye ako kwa shimo na anaendelea kuchimba. Waingereza wanasema when you are in a hole you must stop digging, but Ruto anaendelea kuchimba. Leo hii mafuta bei international imepunguka bei, fuel imepunguka bei international, lakini Kenya haijapunguka. EPRA inatuambia Kenya haiwezi punguka kwa sababu there is a formula for calculating fuel prices in Kenya. Ikienda juu kule international, ikienda juu hapa inaenda juu, tunaambiwa ni global factors. Kule international ikirudi chini, tunaambiwa hapa kuna formula ya calculate, iwezi rudi chini, iwezi rudi chini kwa sababu there is a formula which EPRA uses to calculate fuel prices in Kenya, so the price will not go down because internationally the prices have gone down. Na hiyo ndio mambo ambayo tuko nayo hii Kenya. The ruling elites led by Dr. William Samoei Ruto capitalizing on global factors to extort Kenyans, to make Kenyans suffer more. Wakiona tu kuna kafactor huko nje wana capitalize kwa hiyo kitu kufanya Wakenya wateseke, kama hii mambo ya mafuta, kama hii mambo ya mafuta. President Ruto ni ule president amefanya all Kenyans to become freedom fighters. He is forcing all Kenyans to become freedom fighters. Hata farmers wawache farming wakuwe freedom fighters. Hata walimu, hata nurses, hata aviation workers, hata madaktari wote, President Ruto anataka hao watu wote wakuwe freedom fighters. Wakulima wasifanye ukulima, wakuwe freedom fighters. Wakuwe freedom fighters. Kila kitu Kenya hii, everything is going wrong. Tusidanganyane. Everything is going wrong. Everything is going wrong. Na mmesikia vizuri sana watu wakisema, wakiongea mambo ya Ebola. Ile kitu inatengenezwa hapa Laikipia, it is meant for US citizens, not for Kenyans. Sisi tumelipwa 1.7 billion. It is not to assist Kenyans. It is meant for US citizens. They are very specific. Nyinyi mtengeneze yenu. US citizen all over the world, mahali US citizen atapatikana na Ebola analetwa Kenya Laikipia.
Including the US itself.
US citizens, US citizens, serikali ya Marekani, serikali ya US has prohibited or banned any US citizen ambaye ako infected na Ebola to step in US or to live in US. They are prohibited. The US with an advanced healthcare system and technology are not willing to take the risk of Ebola. But Kenya, a poor third world struggling country, are willing to take the risk that US cannot take. Are we zombies? Are we zombies? Sisi ni kama zombies. Ile risk US wanaona hii na advanced healthcare system yetu na technology yetu na GDP yetu kubwa, hii risk ya Ebola hatuwezi. A poor third world struggling country like Kenya, which is struggling to cure malaria and child diarrhea. Bado tuna struggle kutibu malaria. Watu wanakufa Kenya hii kwa sababu ya malaria. Watu wanakufa kwa sababu ya diarrhea watoto. Vitu basic, very basic things hatuwezi treat. Na tunajifanya hapa kwa sababu ya 1.7 billion because we love so money so much. We love so money so much. I am even sure President Ruto akijua mahali shetani anapatikana atatengeneza deal na shetani Amwambie hii population ya Kenya utalipa pesa ngapi nikupa hao watu wote. Uue hao. Greed for money. Tamaa ya pesa ndio inatupeleka hapo. Na mimi nataka nimalize kusema hivi, Mr. Speaker, kwamba hii mambo ya Ebola, sisi hatutaki US citizens quarantine facility in Kenya. Hatutaki. We want our own facility. Kwa nini Rwanda, a small country Rwanda ambayo inapakana na Congo, hakuna panic Rwanda sahi as we speak ya Ebola? There is no Ebola conversation in Rwanda. Rwanda inapakana na Congo. Wale Wabanyamulenge wanatoka South Kivu of Congo, wana cross wanaingia Rwanda free. Wa Rwanda wana cross wanaingia South Kivu. Sahi as we speak, there is no conversation in Rwanda, which is bordering Congo, about Ebola. There is no conversation in Burundi, another small country which is bordering Congo. There is no conversation in Burundi about Ebola. There is a conversation and panic in Kenya about Ebola, created by the ruling elites so that they can make money. There is no conversation of Ebola in Tanzania. There is no conversation of Ebola in Uganda. There is no conversation of Ebola in Ethiopia. But there is conversation of Ebola in Kenya, not even in Congo itself. Not even in Congo itself. Because of greed of money, tamaa ya pesa na ya wale ambao wako kwa uongozi wa Kenya. Kukitokea tu issue kidogo, sasa wanatuambia hii kitu Uhuru ndiye alisign. Hii agreement ilikuwa signed na Uhuru in 2015. Wanatuambia hivyo. Lakini ile Mogadishu Road, ile tunaita hiyo barabara ya Northeastern, ile Ruto alikuwa na launch, itaenda Kotut, iende Mogadishu, iende Raba, iende wapi, Samatan. Hiyo hataki kutuambia kwamba ilikuwa signed by Uhuru na inajengwa na World Bank. Hiyo hawezi kutuambia. Lakini Ebola ndio wanataka hata Rironi Mau Summit. Lakini Ebola ndio wanataka watukumbushe hii serikali. Mr. Speaker, I'm finishing. Hii serikali tukiuliza maswali, tukiuliza mbona mnaleta Ebola Kenya, Uhuru ndio walisign 2015. Mbona watoto wanakufa kwa dormitory shuleni? Hata wakati wa Uhuru walikuwa wanakufa. Mbona watu wanakuwa abducted Kenya wanauawa? Hata wakati wa Uhuru walikuwa abducted wanauawa. Mbona bei ya mafuta inapanda? Hata wakati wa Uhuru ilikuwa inapanda. Hiyo ndio majibu yao kwa maswali yetu. Hiyo, and that is why I'm convinced 100% beyond any reasonable doubt that Ruto must go home. I'm convinced beyond any reasonable doubt. Na mimi nasema hivi, ule mbunge ambaye analeta mswada bungeni anaitwa Caleb Amisi, analeta mswada impeachment against Dr. William Samoei Ruto. Ruto mwenyewe alituonyesha it is easy to impeach a bad leader. Tukaimpeach nani? Gachagua. Ruto mwenyewe alituonyesha. Na hii impeachment motion ambayo Caleb Amisi analeta, inafaa wabunge wapitishe mswada. Na Caleb Amisi yeye asifanye lobbying, asicampaign. Caleb Amisi atufanyie tu kazi moja, kazi moja, apeleke mswada a table, hiyo ingine atuachie kama wananchi. Sisi wenyewe tutafanya lobbying, tutatembelea kila mbunge kwake. Mbunge wa kwenu unamtembelea, unamuuliza, unajua chenye Caleb Amisi amepeleka kwa bunge? Ndio. Tukiona sura yako next, huo umefanya nini? Umepitisha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka before nishuke, please mniallow tu nikaribishe kijana mmoja hapa, kwani ameenda? Mr. Speaker ako wapi? Ameshaenda? Oh. Sawa. Haya. Alikuwa amesema nimwombee nafasi asalimiane, but kama ameenda, ule kijana anaitwa Mr. Speaker, wote mnamjua. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki.
Na hii mambo tuendelee kuongea bila kuogopa. We are not cowards. This is our country. Asante na Mungu awabariki.